Changamoto ingine ambayo tuko nayo, tuko na watoto wengine ambao wanavuka mto na sehemu hiyo haina daraja. Kwa hivyo wakati mvua imenyesha huwa tunapata kwamba kunakuwa na absenteeism nyingi, sababu watoto hawa wanashindwa kuvuka huo mto. Lakini mheshimiwa ametuhakikishia kwamba Mungu akimjalia anaenda kusaidia pale mahali ili tuone kwamba daraja iko pale na watoto wakaweze kuwa comfortable kufika shuleni. Jambo lingine, ninashukuru sana wazazi wa community hii. Kuna wale wazazi ambao wametuletea watoto na wote pia wanatusupport, wanashirikiana na shule. Imekuwa ni jambo njema sana siku ya leo kuona kwamba tuko na mkutano na tumekuwa na 100% attendance.
Hapa hii shule inafika iko na grades tatu. Tuko na early child, hiyo ni play group, kuna PP1 na PP2, na hizo ndizo madarasa zenye ziko hapa. Sasa tuna expect next year watoto wa PP2 wanastahili kuenda PP1 grade 1, na hatuna darasa. Sasa mheshimiwa, tafadhali ufanye bidii ili isifike hiyo wakati ionekane ya kwamba watoto wetu wanakosa mahali pa kwenda grade 1. Shule hii yetu iendelee primary, from primary tuende kwa junior secondary mpaka kwa senior secondary. Tutafurahi mahali, maana mahali hapa hakuna shule ingine yenye inapatikana karibu. Utakuwa umetupunguzia mwendo.
Ndoto zinaendelea kutimika, sababu eneo hili nzima kutoka kule Sango ukipita na lami mpaka daraja ya Kabrengu, tukianza uongozi wa eneo hili hatukuwa na hospitali na hatukuwa na shule, but kwa ushirikiano wangu na hii jamii tuliweza tukapata shamba hapa, na bado haijatosha, tutaongeza. Tukaweka hiyo shamba kupitia kwa mgao wa Ward Fund ambayo tulikuwa kwa regime ya kwanza na Mheshimiwa Lusaka, tukaweka hapa kwamba itaweka sehemu ya watoto kusoma. Hapa kuna madarasa mawili, but kupitia kwa county pia najaribu kusukuma maendeleo, na pia governor aniunge mkono, sababu hizi shule ndio zitawacha legacy. Hizi shule tunaanzisha, akisikia tuna request hata mbali na Ward Fund, yeye pia mkono wake ukuja hapa Maraka, sababu kuna miradi ambayo nahitaji yeye pia aweze kuacha legacy, isiwe tu sehemu zingine. Pia yeye mkono wake ukuja hapa Maraka anisaidie kwa mambo ya elimu, mambo ya matibabu na mambo ya mabarabara, so that Maraka iwe ni kama ward zingine ambazo naona kule nje. Nataka kusihi mbunge wangu Mheshimiwa Martin Wanyonyi Pepela, wewe Mungu alipanga wewe uchaguliwe ubunge, mimi nichaguliwe MCA. Nitapenda macho yako sana weka Maraka huku kwa project kama hii. Unajua nikimalizana na PP1, PP2, nikiingia grade 1, ujue nataka kuvalisha kamba. Sasa anza kujipanga mambo ya madrasa hapa pia wewe uanze kuweka na shamba pia upanue, sababu sasa itakuwa imeingia primary yako. Sasa hiyo mimi nang'ang'ana tu, lakini kaa tayari, sababu kianza kupanga mipango yako ya Maraka, hii shule pia iwe kati ya mipango yako. So watu wako wa mipango ya maendeleo wakuje pia watembelee hii shule na tupangie pamoja, sababu mipango yangu na yako inatakana ingiane. Mimi nikifanya account, wewe unafanya national government, ili shule zetu watu wetu waone maendeleo. Hii sehemu ilikuwa imesahaulika sana. Naomba jamii ya hapa, wakazi wa hapa, tuweke siasa kando, tuchukulie maisha ya watoto wetu hivi karibuni, sababu tusipokuwa na shule hapa, viongozi watakuja wataenda, sababu wanapigiwa kura. But wakileta hospitali, support hiyo mradi wa hospitali, sababu watoto wetu watatibiwa hapa. Wakileta shule kama hii, tusiwache watoto ambao hawaelewi mipango ya elimu waweze kuiba madirisha, waibe milango, waibe chuma zenye zinahusika kwenda kuuza. Wanapata pesa za haraka, lakini wanaua ndoto za viongozi ambao wanaona maono ya watoto ambao watakuja kesho. So naomba tu ushirikiano. Kura ni 2027, na hiyo kila mtu anajua, kila mwanadamu anaelewa kwamba 2027 mwezi wa 8 tarehe 9 kura itakuweko, tarehe 10 itakuweko. Lakini tunaomba kwamba tuweke maisha ya watoto wetu kama hawa. Hawa watoto ni malaika wa Mungu, tuwapee elimu ya kutosha. Hapa kuna madarasa mawili.
Alafu hawa watu ambao mheshimiwa anajaribu anatuletea maendeleo, anatujengea madarasa na wanakuja kuharibu hawa nao, mi hata ningeomba wazazi wenzangu, sisi wenyewe tunaweza kuwa kama security kwanza.
Sisi tukue security ya kwanza, juu hii dirisha wakitoa sisi ndo tunapoteza. Mtu akikuja vandalize mlango sisi ndo tunapoteza kabisa. Sasa tukue security sisi tu, kabla mheshimiwa Mungu akimsaidia atuletee kama security mtu wa kutuchungia hii shule yetu, sisi wenyewe tukue wapelelezi, tukue CID. Ukisikia mtu anauza dirisha, mtu anauza mlango na haijulikani penye imetoka, inafaa sisi wenyewe tuchunge, tujue, tufuatilie huyu mtu, na tukishika mtu tusichukulie sheria, tumpeleke, tufuate procedure yenye inahitajika. Kama ni kwa mkasa, kama ni kwa chief, atuambie vile amepata hiyo dirisha ama vile amepata ile mlango. Ndio watu kama hao ni wakurudisha nyuma maendeleo yetu.
Changamoto ambayo tuko nayo, tunaona kwamba mheshimiwa alijaribu akajenga madarasa, lakini kwa ajili ya wizi ambao ulifanyika, milango ikaibwa, madirisha yakaibwa, lakini tunajaribu kabisa na tunahakikisha kwamba hawa watoto wanasoma vyema. Tunajua kwamba vile mheshimiwa ametuahidi kwamba ataweza kutengeneza kila kitu kikiwa sawa, hii shule itakuwa ni shule ingine kubwa kabisa.